Ni siku ya pili kama si tatu tangu kuanza kunyesha kwa mvua kubwa mjini Mtwara. Wakazi mjini hapa wamelalamikia kukosa makazi yao, hali inayowalazimu kuomba msaada kwa haraka.
Kwa hiyo ina maana watu tumepoteza kila kitu. Hakuna aliye anajua pa kulala, hakuna aliye na chakula, hakuna aliye na mkaa, hakuna, kila kitu kimepotea potea tu. Kwa hiyo hapa serikali ni muda mwafaka sisi kutusaidia, kujua wanatusaidia vipi sisi.
Nyumba zetu kwa kweli zimeharibika, maji yamejaa sana ndani. Kwa hiyo yani hali imekuwa mbaya.
Na taarifa humo ilipita inatolewa kwamba watu waende wakalale kwenye mashule. Kwa hiyo hata mzazi hawezi kumruhusu mwanafunzi wake aende shuleni wakati wametangaza moja kwa moja kwamba kule kuna watu waliolala kule.
Stendi ya sasa hivi yote imejaa maji. Kwa hiyo lazima niseme kwamba tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana, na miundombinu hii kuirekebisha kwa karibu tu, toka jana tumeanza kufanya study mpaka kufikia leo. Tunategemea lazima tupate zaidi ya bilioni 6 kutengeneza hiyo mitaro na vitu vingine, wakati manispaa yetu haina uwezo huo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa mapema akifungua kikao cha ushauri cha barabara cha mkoa wa Mtwara ametoa taarifa kutokea kwa athari hizo.
Nitumie fursa hii pia kutoa pole kwa wana Mtwara wote walioathirika na mvua zinazoendelea kunyesha. Kwa masikitiko makubwa nitaje kwamba jana tumempoteza mtu mmoja, mwendesha bodaboda ambaye alikuwa anakatiza maji, lakini yale maji yakamzidi na kikapelekea kupoteza maisha yake. Hali inaendelea kudhibitiwa kwa maana kwamba vyombo vyetu vinaendelea kuangalia na kutoa tahadhari kwa wananchi ambao wako kwenye maeneo yenye matatizo makubwa, na maeneo ambayo yameathirika kwa kiwango kikubwa ni Naliendele, Ligula, Kiangu, Matopeni, Likonde, Chipuputa, Mangamba. Na kwenye hayo maeneo niliyoyataja, sehemu kubwa za nyumba za wakazi wa maeneo hayo zimezungukwa na maji.
Hivi ndivyo ilivyo katika makazi ya watu mtaa wa Majengo, kata ya Chuno. Kumbuka hii ni siku ya tatu baada ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha hapa mjini Mtwara. Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe wa Azam News.